Kimsingi kabisa, serikali ikiwa makini hii, Gambo anatakiwa awepo alipo Sabaya, Makonda anatakiwa awepo alipo Sabaya, DPP anatakiwa awepo alipo Sabaya, Mnyeti anatakiwa awepo alipo Sabaya. Ndio maana juzi nikasema kama mnahukumu kwa kuchagua sura, mwachieni Sabaya. Mwachieni Sabaya. Watu wamefanya mambo mabaya. Muulize Mzee Tibenda aliyekuwa rasi hapa, habari ya shule kuchomwa, utalia. Mimi naongea naye, muulize. Usalama hapa wanajua, polisi hapa wanajua, masoko yamechomwa, ulizeni nani alikuwa anachoma masoko na apate nini? Ulizeni hela ya bodaboda hiyo, na mwambieni Benson na mkamu Benson na Dalia. Tawafuata, ngoja nitulie. Wao ndo walikuwa principal signatory. Principal signatory. Pesa imeondoka, hakuna mtu anasema. Hakuna mtu anayefuatilia. Alafu hawa ndio wanatumika, wanapewa hela, nendeni mkafanye hivi, nendeni mkafanye hivi. Ujinga huu lazima tuudhibiti. Narudia hivi. Kazi ya kwanza ya kiongozi makini ni kuangalia next generation na sio next election. Na next generation ni kwamba tuwaondoe watu katika maumivu makubwa wanayopitia sasa. Na narudia, bodaboda imeleta umaskini mkubwa, bodaboda imeleta yatima wengi, bodaboda imeweka vilema wengi. Hakuna mfumo na miundo mizuri ya kuifanya kurasimisha bodaboda ni kurasimisha umaskini. Nimekuja nyumbani, ndugu yangu niliongea naye nikiwa Canada. Nilikuwa namuuzia habari ya korosho, nimeona analipa korosho. Tumekubaliana kwamba mambo yangu mimi na tumemaliza, lakini taarifa namwambia tu ni kwamba mimi deni lile nilishalimaliza, alafu yeye sio speaker, ndo ajue Mungu anafanya kazi. Ninasikia fedhea sana. Ninapoonekana nafanya kazi kwa ajili ya kuwa mbunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Huu bunge wa mwisho wa Magufuli nimekaa bungeni miaka 2 tu. Kipindi chote wakati Ndugai anawaambia anadaiwa milioni 400 na alikuwa anawaambia kweli. Alikuwa wadanganyi. Walinizuia, wala hawanipi mishahara, hawanipi posho, deni langu linakuwa. Nashukuru Mungu nimelikata. Umeelewa? Ningekuwa nataka kuwa mbunge mimi ningekuwa mbunge. Huyu Gambo huyu, simu yake ndio ilikuwa inatumika kuongea mimi na Bashiru. Kwa mimi nilikuwa natakiwa niseme tu ndio mzee, naunga juhudi. Niendelee kuwa mbunge ama niwe DC. Sikiliza, mimi sio chawa. Mimi sio chawa. Brother, mimi sio chawa. Ndio mimi wakati nakimbia nilikuwa na option ya kutokukimbia. Ndugai wakati mimi niko Nairobi alitafuta njia ya kunipatanisha mimi na Magufuli nirudi, lakini nifanye kazi na CCM. Nilikataa. Nikachukua riski ya kwenda mahali ambako sikujui. Sifanyi kazi hii kwa mbunge. Nafanya kazi hii kwa sababu huu kwangu ni utumishi. Na enjoy kufanya kazi hii. Yaani na enjoy ninavyoona sasa hivi CCM pressure, yani hiyo pressure na enjoy, yani hiyo na essence kwa mbali, naipiga bana class ile. Nadaiwa. Sasa niko wapi? Sasa wewe jibu nalo niko wapi? Alafu kama mimi nikigundua hata Ikibo kesho wanaikopesha. Sikufichi. Wanaikopesha. Alafu mimi na Magoma tukaweza kukoroga tuikope, na ikopa. Yaani kama serikali yenyewe inaenda kuomba mpaka kondom, mimi nitatafuta mtaji mahali popote, ila nitatafuta kwa halali. Epo tutaweka kwenye gari moja mwe mtembea vizuri kwenye kiyoyozi, mtakuwepo kwenye operation chao. Lakini nakuhakikisheni kwamba chao wote watapigwa sumu, wote watapigwa sumu, wote. Wote. So mbona leo nasikia wameanza kubabega babega? Chao wote watapigwa sumu, wote, wote.